Mama huyu ni maskini sana na leo anakutana na Zali baada ya kipofu ambaye alikuwa anapishana naye kudondosha mabunda ya hela. Ila mama huyu hakuleta tamaa hata kidogo, akamwita huyo kipofu alafu akazokota hela na kumrudishia, na huyu kipofu hakumpatia hata thumni. Yoko na story gani hapa? Karibu tazama simulizi ya huu mzigo kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na pia nikwambie, kama hii ndio mara yako ya kwanza unakutana na channel, basi jichelewa mwanetu, bonyeza alama subscribe kisha bonyeza alama kengele ili wa kwanza kabisa kupata simulizi zote punde tu unaposika hapa. Mimi naitwa Dullekid. Okay, sawa, tuanze. Mzigo unaanza kwa kumuonyesha mama ambaye anaitwa Sara akiwepo mgawani. Hapa anaomba chakula na anasema ana siku mbili sasa hajala kitu chochote. Ila huyu mmiliki wa mgahawa anakataa kumsaidia na hata akamfukuza. Sara akamwelewa kisha akaondoka kinyonge sana. Siku nyingine tena Sara akanatembea mtaani. Hapa anakutana na kijana mmoja hivi ambaye amepatwa na kifafa na hapa watu wengi sana wamemzunguka. Sara akamfuata huyu kijana kisha akamtazama, alafu akafungua mkoba wake na kutoa dawa. Mama huyu akamnyesha Maxwell dawa kisha akamwaga maji kichwani, na baada ya muda kidogo tu kupita Maxwell anaamka na mjomba anashangaa ni nini kinaendelea hapa. Sara akamwelezea kila kitu kwa mjomba alipatwa na kifafa. Maxwell anashangaa na hata mwamba anasema hii ndo mara ya kwanza hii kitu kinampata, kwani hakijawahi kumtokea. Sara akampatia pole ila akamwambia inambidi atafute dawa. Maxwell akamwelewa Sara na hata akamshukuru sana. Pia hapa Maxwell anamwomba Sara amsaidie. Sara akakubali. Mama huyu akachukua ile dawa na kumpatia Maxwell na akamwambia akitumia hii dawa ndani ya siku 7 tu basi hali haitakaempata tena. Maxwell akamshukuru Sara. Sara akamwelewa kisha akachukua vitu vyake na kuanza kuondoka. Maxwell pamoja na watu ambao walikuwepo hapa wakanamshangaa Sara. Maxwell pia akawashukuru hao wamba ambao walikuwepo hapa. Mjomba anajiuliza huyu Sara ni nani? Upande mwingine huku tunamuona mwanamama ambaye anaitwa Joyce akiwa anajiandaa ili atoke. Hapa mume wake anaingia na mjomba ni kipofu. Jina la mwamba anaitwa Alex. Alex anatafuta simu yake ila kuipata, hivyo mwamba anamwomba Joyce amsaidie kuitafuta. Joyce anasema yuko busy kujiandaa ili atoke. Alex anamwomba mke wake amsaidie kuitafuta kwani anataka kupiga simu ya muhimu sana. Joyce yeye anafoka tu kisha akamwambia Alex aondoke. Alex akainuka na mwamba akasipa zake. Joyce anamtazama na hapa anajisemea anajutia kuolewa na mwamba. Mama huyu anamdharau mume wake kwa vile ni kipofu. Alex yeye akaenda huko sitting room na hapa anaonekana anatafuta simu yake. Mtoto wa Alex ambaye anaitwa Olive anaiona simu mezani, hivyo akaichukua na kuipeleka kwa baba yake, na hata hapa akamsaidia baba yake kumpiga huyo mtu ambaye anataka kuzungumza naye, kisha akampatia Alex na Alex akaanza kuzungumza. Olive yeye anamjali sana baba yake. Na baada ya hapa Olive akainuka na kwenda hadi chumbani ili akazungumza na mama yake, kwa maana jinsi anavyomtreat baba yake yeye apendezwi kabisa. Huku Olive anamwambia Joyce asiwe anafanya hivyo baba yake, kwani hata mjomba hakuzaliwa hivyo, ni ajali tu ambayo alipata na ndio ikamfanya akawa hivi. Joyce yeye hajali hata kidogo, na hapa akaanza kumfukia Olive, alafu yeye akainuka na kusepa zake. Mama huyu alipofika sitting room huku akamkuta Alex. Joyce akaanza kumfukia Alex kwani amemtuma Olive ili akazungumze naye. Mama huyu akafoka sana, kisha yeye akasepa zake. Alex yeye anashangaa kwani akumtuma Olive, na hapa anamwita Olive. Olive anakuja hapa. Alex anamuuliza Olive amemfanya nini mama yake. Olive anasema alikuwa anafanya mazungumzo ya mama na mtoto wake. Alex anamwambia Olive asiwe anaongea vibaya na mama yake, na tena akamwambia muda huu huu ampige simu na ombe msamaha. Olive akataka kukataa, ila Alex akafoka sana mpaka Olive akakubali. Hivyo Olive akaenda chumbani ili akazungumza na mama yake. Alex anajiongelea na anasema ana mtoto mwema sana kwani anamjali kinoma. Olive akaenda chumbani na hapa anaonekana anazungumza peke yake. Bidada anasema anafanya hivi ili tu amfurahishe baba yake, ila huu msamaha hauombi kutoka moyoni. Bidada anampiga simu mama yake na kuomba msamaha. Upande mwingine huko Sara anampata kijana mmoja hivi akiwa anaumwa sana. Sara anamuuliza huyu kijana ana shida gani? Mjomba anasema anasumbuliwa na kikohozi kikali sana na ametumia dawa nyingi sana mpaka sasa ila hazijamsaidia. Sara akampatia pole ila akamwambia yeye ana dawa ambayo inaweza kumsaidia, ila Sara anamwambia huyu kijana ila msaidie itambidi ampatie hela chakula. Huyu mwamba hakutaka kuelewa na hata anamwambia Sara ameshatapeliwa sana na mpaka sasa hajapona. Hivyo mwamba anasema hawezi kuinunua. Sara anamtazama tu na mjomba akakohoa sana mpaka Sara akamwonea huruma. Hivyo mama huyu akatoa dawa kisha akampatia na akamwambia akitumia hii dawa ndani ya wiki moja tu basi atapona kabisa. Huyo mjomba akamwelewa Sara. Sara akamwambia asilipe kitu chochote. Mwamba akamwelewa na Sara akasepa zake. Na baadaye usiku, baada ya Sara kupiga misele yake mchana kutwa, mama huyu anaenda kulala pembezoni mwa barabara na asubuhi anaamka akiwa salama kabisa, kisha anamshukuru Mungu kwa kumlinda, alafu anainuka na kuendelea na safari zake za kulizunguka jiji la Lagos. Olive yeye bado hajaamka na hapa anaota na anaota amekutana Na Sara. Sara anamtazama huku akiwa na smile. Muda huu Olive anaamka na bidada anajiuliza yule ni nani, mbona amfahamu? Olive akaogopa sana. Alex na yeye yupo sitting room, mjomba anakunywa maji na wakati anaweka glasi kwenye meza, kwa bahati mbaya ile glasi ikadondoka. Joyce alipoliona ile tukio, bidada akamaindi sana, kisha akaanza kumfukia Alex. Alex yeye anajitetea. Joyce akamfukia sana, kisha akamwambia asafishe hapa. Alex anasema hawezi kusafisha. Joyce akaondoka hapa na kwenda chumbani kwa Olive, huku anamwamsha Olive na anamwambia Olive aende akasafishe. Olive anamshangaa sana mama yake, kwani anamtreat vibaya sana baba yake, ila bidada akainuka na kwenda kusafisha, na huku Olive anamwona baba yake akiwa na huzuni sana. Hapa anamuuliza ana shida gani, mzee akawa anazugazuga tu. Olive anamtuliza baba yake, kwani anatambua mjomba anapitia machungu mengi sana na mke wake hamjali hata kidogo. Siku nyingine tena Joyce anaonekana yupo chumbani anazungumza na mchepuko wake, na hapa anamwambia amemisi na inabidi waonane. Alex na yeye anaingia hapa na anamuuliza mke wake alikuwa anaongea na nani. Joyce anajibu puuzi tu, kisha yeye akainuka na kuondoka. Alex akabakia hapa huku akiwa na huzuni sana, kwani mwamba anatambua mke wake anaruka na wamba wengine. Siku hii hii Olive anamfuata Alex na anamuuliza kuhusu bibi yake. Alex anamwambia Olive babu yake pamoja na bibi yake tayari washafariki tangia siku nyingi. Olive anamwambia Alex amekuwa akimwota bibi moja hivi hivi, ile tukio linamshangaza sana. Alex anamwambia asiwaze, hiyo ni ndoto tu, hivyo achane nayo. Olive akamwelewa Alex. Okay, sawa. Siku iliyofuatia daktari anakuja hapa kuangalia maendeleo ya Alex. Mjomba anampima Alex kisha akamuuliza kama anakunywa dawa zake. Alex anasema anakunywa dawa. Daktari anashangaa sana na hapa anamwambia Alex hana maendeleo yoyote, hali yake ipo vile vile. Alex akazidi kupagawa. Mjomba matumaini ya kupona yakamwishia. Daktari anamwambia Alex inabidi amini katika miujiza. Mzee baba anamliwaza Alex, ila ukweli ndio huo, mjomba hawezi kuona tena. Upande mwingine huko Olive akiwa anaelekea chuoni, hapa anakutana na Sara. Olive akashangaa sana, kwani huyu ndio mwanamke ambaye amekuwa akimwota. Sara anaomba msaada kwa Olive. Olive yeye anamshangaa kisha akampatia hela. Sara akamshukuru sana Olive, pia akamwambia yeye amebarikiwa uwezo wa kusaidia wagonjwa, hivyo kama anahitaji msaada wote amwambie. Olive akasema hana shida yoyote, kisha akasepa zake. Bidada akarudi nyumbani na kunaonekana ana mawazo mengi sana. Alex na yeye anaingia hapa na anauliza mwanaye ana shida gani. Olive anasema yule bibi ambaye amekuwa akimwota amemuona leo na amemwomba msaada. Alex akashangaa, ila akamwambia Olive labda amepewa uwezo na Mungu wa kuona kitu kabla hakijatokea. Olive akamwelewa baba yake, ila bidada hili swala bado linampa mawazo. Siku nyingine tena Joyce anaonekana ametembelea rafiki yake ambaye anaitwa Betty. Betty anamuulizia Olive kwa maana hajamuona kwa siku nyingi sasa. Joyce anasema Olive yupo chuo, ila huwa anarudi mara kwa mara ili kumwangalia baba yake. Betty akamwelewa, kisha akamuuliza tena Joyce kumhusu Alex. Hapa Joyce akaanza kusema ya moyoni kwa ameshamchoka Alex na siku sio nyingi anamkimbia. Betty anamwambia rafiki yake asifanye hivyo na mvumilie mume wake. Joyce yeye hataki kuelewa, bidada analalamika tu. Alex naye anaonekana yupo chumbani. Mwamba anatafuta simu yake ila hakuipata. Hapa anamwita Joyce ili aje amsaidie kuitafuta. Joyce yeye anamsikia vizuri kabisa ila anampuuza. Betty akamwambia aende akamwangalie. Joyce akainuka na kwenda kumwangalia, na mama huyu alipofika chumbani akaanza kumfukia Alex, alafu akatafuta simu kisha akampatia Alex, na hapa akataka kusepa. Alex anamuuliza ni nani ambaye amekuja kutembelea. Joyce anasema ni Betty. Alex akasema anataka kwenda kumsalimia kwa maana hajaonana tangia siku nyingi. Joyce akamkataza Alex na akasema hataki kabisa, mwamba aende akamwibishe mbele ya marafiki zake, kisha yeye akasepa zake. Olive na yeye anaonekana ndio anaingia nyumbani na hapa anamkuta Betty, hivyo anashangaa sana. Betty na Olive wakaanza kusalimiana. Joyce na yeye anakuja hapa. Olive anamuuliza Joyce baba yake anaendeleaje. Joyce akamwambia aende akamwangalie. Olive akakubali, kisha akamwaga Betty na kuingia ndani. Betty yeye akaanza kumsifia Olive mbele ya Joyce, kwani Olive amekuwa binti mkubwa sasa. Upande mwingine huko Sara anakutana tena na yule kijana ambaye alimsaidia. Huyu mwamba anamshukuru sana Sara kwani zile dawa zake zimemponyesha. Mwamba anamwambia Sara yeye ana uwezo wa kumsaidia, ila mjomba akatoa kiasi ambacho anacho, alafu akampatia Sara na akamwambia Mungu atamuongoza mtu ambaye atakuja kumsaidia. Kisha yeye akasepa zake. Sara yeye anamshukuru Mungu kwani dawa zake zimeponyesha watu wengi sasa. Olive yeye anaonekana yupo chumbani kwa baba yake. Alex anafurahia sana kumwona mtoto wake. Olive anasema ameshamaliza mitihani, hivyo atakuwepo hapa nyumbani kwa wiki kadhaa. Alex akamwelewa. Betty na yeye bado anamshauri Joyce awe anamtreat vizuri mume wake, ila Joyce yeye hataki kuelewa kabisa. Mama huyu anasema yeye ameshachoka. Sara yeye bado yupo mtaani na hapa anakutana na mtoto ambaye anaumwa. Sara akamfuata kisha akamtazama na kagundua kijana anaumwa, hivyo hapa akamsaidia na hata akampatia dawa zake, na baada ya muda kidogo tu huyu kijana akarudi kwenye hali ya kawaida. Na baadaye Sara akanatembea, anakuta yule mtoto akanacheza na wenzake. Sara akafurahia sana.
Okay, sawa, maisha yanasonga. Joyce anaonekana anaongea na mchepuko wake na hapa wanazungumza kuhusu show ambayo walipeana jana. Joyce anamwambia huyo mchepuko wake kuhusu swala wao kuhamia London. Joyce anasema atapambania taraka yake na na uhakika ataipata, na akishaipata basi yeye na mchepuko wake watahamia huko London. Huyo mwamba akakubali, na baada ya Joyce kumaliza kuzungumza na mchepuko, mama huyu akaenda sitting room na huko anamwambia Alex anataka taraka yake. Alex akashangaa sana. Mjomba anamwomba Joyce asimwache. Joyce yeye hakutaka kuelewa. Mama huyu akasema yeye anawaacha na hataki mali hata kidogo. Kisha yeye akaenda chumbani. Alex yeye ana majonzi sana. Olive yeye akamfuata mama yake na huku anamwomba asiondoke, kwani baba yake anamhitaji sana, hasa wakati huu ambao ni mgonjwa. Joyce yeye hataki kuelewa kitu chochote. Olive akamlazimisha sana, ila bado Joyce akakataa. Olive akaenda kuzungumza na baba yake. Joyce yeye gari imeshawaka, hapa anapaki vitu vyake. Pia hapa akachukua kiasi cha fedha na kuweka kwenye mabegi yake. Olive na yeye yupo na baba yake na hapa anambembeleza na mwambia asiwaze, yupo hapa atamwangalia. Mjomba Alex ana machungu sana. Joyce na yeye anatoka hapa huku akiwa na mabegi yake. Mama huyu akaaga kisha akasepa zake. Alex akaenda kumtazama mke wake akiwa anaondoka, na hapa anagundua kwa Joyce ameondoka na gari. Hivyo mwamba anashangaa atafanyaje trip zake, kwa maana yeye ni mgonjwa na gari alikuwa anaitegemea. Ila hapa Olive anamtuliza baba yake kisha akamrudisha ndani. Alex anasema mwanzo alipoteza uwezo wa kuona na sasa ameshampoteza mke wake. Olive yeye anamtuliza baba yake na mwambia yuko hapa atamwangalia. Alex ana machungu sana, na kuanzia hapa Olive akaanza kumwangalia baba yake. Alex anamwambia Olive aweke bango ili apate mfanyakazi ambaye atamsaidia Olive kufanya kazi. Olive akakubali. Siku hii hii Betty anakuja nyumbani kwa Alex na mama huyu anashangaa sana baada ya kusikia kwa Joyce ameondoka hapa. Alex anamuuliza Betty kama Joyce akumwambia kuwa anaondoka. Betty anasema Joyce asingeweza kumwambia kwani anajua kabisa asingemsapoti. Alex yeye ana huzuni sana, ila Betty anamtuliza. Siku nyingine tena Olive anaonekana yuko na baba yake na hapo kuna biashara ametoka kuifanya. Alex anasema anahisi kiu. Olive akamwambia ngoja akamletea maji. Alex akakubali na Olive akaenda dukani kwa ajili ya kununua maji. Alex yeye akawa anatembea tembea na hapa anapishana na Sara, na kwa bahati mbaya mjomba anaangusha hela. Sara anamuita na kumwokotea hizo hela, alafu akazirudisha kwenye briefcase. Sara anamuuliza Alex kwa nini anatembea peke yake. Alex anasema alikuwa na mtoto wake ila ameenda dukani kununua maji. Olive na yeye anakuja hapa. Sara anamwambia Olive amsaidie baba yake na sio anamwacha peke yake, kisha akawaga, alafu yeye akasipa zake. Olive anamshangaa Sara kwani anamfahamu vizuri kabisa. Na baada ya muda Alex na Olive wanaonekana tayari wamesharudi nyumbani, na hapa Olive anamwambia baba yake wamwajiri Sara, kwani Sara ndio yule mwanamke ambaye alikuwa anamuota. Alex akakubali. Olive akarudi tena mtaani kwa ajili ya kumtafuta Sara na huku anafanikiwa kumpata, kisha akampatia hii taarifa. Sara akafurahia sana na hata akamshukuru Mungu kwani final mkombozi wake ameshakuja kumsaidia. Na baada ya siku kadhaa Sara anamfuata Olive na anamuuliza baba yake kama alizaliwa ni kipofu. Sara anasema baba yake alikuwa ni mzima kabisa ila alipata ajali na hapo ndio akawa kipofu. Sara akampatia pole Olive ila akamwambia yeye ana uwezo wa kumsaidia kwa kutumia mitishamba. Olive akakubali, ila bidada kama amini hivi, kwani ameshaenda hospitali kubwa sana na kuna mafanikio yoyote. Ila Sara anamwambia amwamini. Mama huyu akaenda sitting room na huku anamkuta Alex. Hapa anamwongelesha, anamwambia sasa hivi anaelekea sokoni na huko atanunua mizizi kwa uuzaji wa mitishamba, halafu atatengeneza dawa kwa ajili ya Alex. Alex akakubali na Sara akaondoka. Baadaye jioni Sara anaonekana tayari ameshatengeneza dawa na hapa anampatia Olive na anamwambia awe anamnyosha baba yake asubuhi na jioni kila siku mpaka dawa ishe. Olive akakubali na kweli kabisa bidada akanamnyosha baba yake hii dawa. Na baada ya mwezi mmoja kupita, Alex uwezo wake kuona ukarudi tena, wajomba wakafurahia sana. Sara yeye alikuwa ameenda sokoni na mama huyu aliporudi akapewa hii taarifa, mama pia akafurahia sana. Kisha hapa akamalizia kumfanyia matibabu mengine Alex, hivyo mwamba akapona kabisa. Alex akamshukuru sana Sara na akamwambia amemwandalia zawadi nzuri sana. Sara akakubali. Na baada ya siku kadhaa kupita, Alex anaonekana anajiandaa ili aende kazini. Olive anamfuata na kumsalimia baba yake kwamba sasa wana furaha sana, na Alex anamwambia Olive afikirie zawadi ambayo anaweza kumpatia Sara. Olive akakubali, na kweli kabisa kama alivyoahidi, Alex anampatia Sara zawadi ya nyumba. Pia anamwambia atamfungulia kliniki ya tiba asili na pia atamtafutia leseni. Sara akamshukuru sana Alex, na hapa akaanza kupatia historia yake. Kwa yeye alikuwa na maisha mazuri sana Pamoja na mume wake. Ila baada ya mume wake kufariki, ndugu zake walimnyang'anya mali zote na kumfukuza, na hapo ndipo aliingia mtaani na kuishi haya maisha magumu. Oliver na Alex wakasikitishwa sana na hii story ya Sara, ila hapa wanamliwaza Sara. Okay, sawa, maisha yamesonga. Joyce maisha shamchapa, na hapa anarudi kwa ajili ya kuomba msamaha, kwani yule mchepuko wake alimwacha na sasa hana maisha mazuri. Alex na Oliver wakagoma kabisa kumsamea na hata wakamfukuza. Joyce akasepa zake, ni ubaya ubwela. Na maisha Sara sasa yameshanyoka. Mama huyu tayari ashafunguliwa kliniki na hapa ana wateja kabisa. Hivyo sasa maisha yake yameshanyoka, na hapa ndipo mzigo ulipoishia. Hiyo imekuwa ni good time sana kuona kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hivyo nikushukuru sana muda wangu wa nguvu, ila nikwambie kama hii ni mara yako ya kwanza unakutana na channel, basi chelewa mwanetu, bonyeza alama subscribe kisha bonyeza alama kengele ili wa kwanza kabisa kupata simu zote punde tu napozuka hapa. Pia pale Instagram mimi natumia Dullekid mwanetu, fanya kupita pale na follow na mimi nitakufollow back. Unaona kabisa ndio nazungumza hapa. Mimi naitwa Dullekid. Asante na kwaheri. Have a good time. Enjoy. Bye bye.